Hivi unafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wanahitimu elimu zao bila kujua kusoma na kuandika? Sasa leo bwana nakupatia kisa kimoja cha mwanadada aliyejulikana kwa jina la Alexia Ortiz mwenye umri wa miaka 19 kutoka nchini Marekani. Huyu bwana ameshtaki bodi ya elimu ya Hartford na mmoja wa walimu wake kwa uzembe, akidai kuwa hawezi kusoma wala kuandika licha ya kuomba rasilimali za kielimu na msaada kwa miaka mingi bila mafanikio. Mimi naitwa David Murseke. Karibu sana, kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunapokuwa tunaziweka. Alexia amehitimu kwa heshima mwezi Juni kutoka shule ya upili na kupata udhamini wa masomo kwa chuo kikuu, lakini amesema hana uwezo wa kusoma wala kuandika, na hii ni baada ya kusoma kwa miaka 12. Alexia anasema walimu wake walikuwa wakimuhamisha tu kutoka darasa moja hadi lingine, hadi shule ya msingi na sekondari. Lakini alipofika shule ya upili kwa maana ya high school, alijua jinsi ya kutumia teknolojia kutimiza kazi zake za darasani. Alexia amesema alikuwa akirekodi masomo yake yote kwa simu yake, kisha baadaye kusikiliza kile alichokisema walimu wake. Alitumia zana ya sauti kuyageuza maandishi kwenye kompyuta yake na kutafuta maana ya kila neno, kisha kugeuza maandishi kuwa sauti ambayo aliweza kuelewa. Mara alipoelewa kazi ya darasani, alijibu kwa sauti ambapo yaligeuzwa kuwa maandishi na kisha akaweka maneno hayo kwenye kazi yake ya nyumbani. Kwa sababu ya msamiati wake mdogo wa shida ya usemi, Alexia anasema tafsiri haikuwa sahihi kila wakati au ilikuwa na makosa ya kisarufi. Hata hivyo, anasema matumizi ya teknolojia yalimsaidia kuinua alama zake kutoka C na D hadi A na B. Amesema huanza kufanya kazi zake za shule mara tu alipokuwa akifika nyumbani kutoka shule na kumaliza kila siku saa 7 au saa 8 usiku kabla ya kuamka saa 12 asubuhi na kuchukua basi kwenda shuleni. Hata hivyo, baada ya kufichua kuwa atajiunga na chuo kikuu cha Connecticut, Ortiz alifanyiwa vipimo vya ziada vilivyoonyesha kuwa ana tatizo la kusoma. Bwana, hii ni maajabu sana. Leo nimekuletea mtu aliyehitimu chuo kikuu akiwa hajui kusoma wala kuandika.